Sasa ni watu gani ambao wako hatarini zaidi kupata changamoto hii ya fungus kwenye kinywa? Mojawapo ni watoto wachanga, hasa wale ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao, kwa sababu wanakuwa na kinga dhaifu. Kundi la pili ni wazee. Wazee wanakuwa na kinga dhaifu sana, ni rahisi pia kupata changamoto za fungus za kwenye kinywa. Lakini pia anaweza akawa ni wale wazee ambao wanatumia meno bandia. Kuna watu ambao wanatumia meno bandia. Kwa hiyo angalia kama una shida ya fungus na umri wako umeenda, je, unatumia hivyo vitu? Lakini pia ni watu ambao wanatumia antibiotics. Kama ni mtumiaji wa madawa mengi sana mara kwa mara, tegemea pia kuja kupata changamoto hizi za fungus. Lakini pia watu wenye changamoto ya kinga dhaifu, watu ambao wanaugua sana kisukari, watu wenye changamoto ya kansa, watu wenye changamoto ya HIV. Nimekutana na watu wenye changamoto kama hizo na wamepata shida hizo, lakini nitakusaidia, usikate tamaa. Nimekuwa nikihudumia watu wengi sana wenye changamoto na wamepata matokeo bila shida yoyote. Furahia afya bora, afya ni mali, afya ni uhai. Nitafute nikusaidie.